There are four authorities that you must never get familiar with. One, never be familiar with God. Usizoee Mungu. Pili, usimzoee mfalme. Hakuna nchi duniani iliyomzoea Mungu wakabaki. Si hata Hollywood juzi, huyu mwanamke MC baada ya kupata awards watu wengi, katika judgment yake akasema hakuna hata mmoja ambaye alishinda tuzo aliyetoa tribute kwa kusema ni Mungu alinisaidia. Akasema hivi, God the creator of heaven and earth had zero recognition in our presentation in Hollywood 2 months ago. 48 hours, the whole of California, Los Angeles ilichomeka. Huyu aliingia kwenye ukumbi ameshika fimbo ya Katoliki na bishop ya Katoliki akimti yake kwa jukwaa. Moto iliungua ikachoma mahali kuna kanisa la Katoliki, yote ilienda chini pamoja na manyumba ya watu waliozoea waliokuwa wakubwa sana duniani. Their history was erased, lakini kanisa ilisimama ikiwa na rangi nyeupe, haikuchomeka hata kidogo. Never be familiar with God. Second, don't be familiar with the king. Mliona vile ilifanyika Rwanda? Walikuwa familia na wafalme wawili na wateremsha kutoka juu. Inji haijaingia laini mpaka leo. South Sudan, Sudan yenyewe, Somalia ambayo tulikuwa na Siad Barre, walimwangusha wakifikiri watakuja jenga nchi hiyo, imeenda kombo miaka 40. Tuombee wao. Tatu, na usizoee mhubiri, mtumishi wa Mungu. Usizoee pasta wa kanisa lako, usizoee hata kama ni ndugu yako. Usiwe kama Miriam ambaye alizoea Musa. Mnakumbuka hiyo? Akainua mkono kuelekeza kwa nani? Mlijua ilifanyika nini? Usizoee mtumishi wa nani? Usizoee wa nchi, usizoee wa hivyo ndivyo nilifundishwa na walionilea kiroho. Chemna Njuguna ameenda mbinguni. Stephen Migwi alinilea katika Bwana, aliitwa Stephen Migwi Rokwaro. Nililelewa na Timotheo Nyabera, nikalelewa na James Arap Changwa. Wazee wa Kongo walisema, ndugu, usizoee Mungu, usizoee mfalme, usizoee mtumishi wa Mungu. Na pia sasa naenda ya tatu, usitozoee nafasi, opportunity. Not ya ile hiyo ya uongozi ni ya mbingu na ya kiroho. Usizoee opportunity, nafasi ile umepata usichezee. Leo my brother is retiring soon. Is going to be called former or emeritus. Yeye atajiunga na mimi kufanya regret mambo ambayo tuliachilia wakati mwingine hatukushughulikia. Ni ukweli huo. Kweli kuna mambo ambayo tungefanya tofauti, lakini tukajididani tukajidida ikaponyoka, sio? Sasa leo tunaona tu kwa macho. Ukijaribu kupanda hata visukuu ya mlima Kadogo unafikiri ni ile mlima Kenya, huwezi, au ile Mount Elgon au Kilimanjaro. Mwisho, usizoee adui, maana hata akinyamaza bado anapanga. Na siseme ndugu yako ni adui, siseme nini, nimesema kuna kitu kinaitwa nini? Yeah. Iwe ni shetani, shauri yako. Lakini nasema usifanye nini? Usiwe kama ngiri ambaye anafukuzwa na Simba kufika, simba akipumzika kidogo, yeye anasahau, anakula nyasi mpaka anapiga magoti.